Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa huku Instagram. Miongoni mwa mada ambayo inajadiliwa sana siku ya leo ni kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Baadhi ya mashabiki hapa wanadai ya kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz aliacha piece kali kama hii, yani alimwacha Tanasha Donna Oketch na kuzama kwa Zuchu. Wanadai ya kwamba Zuchu sio type ya Diamond Platnumz. Type ya Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch. Lakini baadhi ya mashabiki hapa wamekuja wakamtetea Zuchu na kudai ya kwamba uzuri wa mwanamke sio sura, uzuri wa mwanamke ni tabia. Huenda Zuchu ana tabia njema, ndio maana Diamond Platnumz amezama. Lakini wengine wanadai ya kwamba huenda Zuchu alitumia kizizi, yani alitumia dawa kumpata Diamond Platnumz. Lakini wengine wanadai ya kwamba kama Tanasha Donna Oketch, kama mwanamke aliweza kusaliti mwili wake, atashindwa kumsaliti Diamond Platnumz? Yani Tanasha Donna Oketch kama aliweza kusaliti mwili wake, je, atashindwa kumsaliti Diamond Platnumz? Zuhura ni mmoja kati ya mwanamke ambaye hajakubaliwa, yani mashabiki wa Diamond Platnumz hawajamkubali kuwa shemeji yao, yani ni wachache sana ambao wanamkubali Zuchu kwamba anaendana na Diamond Platnumz. Ni kutokana na historia ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ametembea na wanawake warembo sana, ukimzungumzia Zari the Boss Lady, ukimzungumzia Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Tanasha Donna Oketch mwenyewe na wengine wengi ambao wameshawahi kutembea nao. Kwa hiyo wakimtazama Zuchu wanaona kabisa ni kama Diamond Platnumz alikosea njia. Lakini huenda Zuchu ni mwanamke ambaye amewashinda wanawake wengi ambao Diamond Platnumz aliwahi kutembea nao. Huenda tabia ya Zuchu ni nzuri kuliko maeksi wote ambao Diamond Platnumz aliwahi kutembea nao. So kuna shabiki hapa amekuja akaandika maoni yake, aliandika ujumbe mrefu sana akisema kwamba Tanasha ni Mkenya mwenzangu, ila mimi nashangaa hakuna kitu kingine mnaweza mfananishwa naye bali ni wanawake wenzake tu. Hanaga kazi ya peji zote za YouTube kila siku Zuchu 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 Zuchu. Cha kwani akiamka huwa anafanya nini? Acha kuwa baby mama wa Diamond Platnumz. Achana na kuwa baby mama wa Diamond Platnumz. Tanasha akiamka asubuhi anafanya nini? Zuchu zaidi ya kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, tunajua kwamba yeye ni msanii na kazi zake tunazifahamu. Huyu je, kazi yake ni ipi tofauti na sajari zake? Hakuna kingine mnaweza ongelea nacho. Mbona mnatumia nyota ya Zuchu kila muda kumpiganisha na mtu ambaye hana nyota, hana chochote isipokuwa kugojea baby support kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba mtu kama alijaliwa aliweza kusaliti mwili wake, je, atashindwa kumsaliti Diamond Platnumz? Yaani kama mtu aliweza kusaliti mwili wake atashindwa kumsaliti Diamond Platnumz? Lakini mtu kama hajaridhika na uumbaji wa Mungu mpaka akafanya surgery, unategemea angeridhika na Diamond? Hebu mwacheni Zuchu ale maisha jamani. Mtu kama hajaridhika na maumbile ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba nayo, je, atakuja kuridhika na Diamond Platnumz? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii Tanzania wanaamini ili uwe mzuri ni lazima uwe mweupe. Akaweka emoji za kucheka. Zuchu ni mzuri tena zaidi ya baby mama wote wa Diamond Platnumz. Bongo hii, Tanzania hii, nchi yangu pendwa, wanaamini ili uwe mzuri ni lazima uwe mweupe. Unaambiwa Zuchu Ni mrembo, ni mrembo, ni mrembo zaidi ya mabibi mama wote wa Diamond Platnumz. Zuchu ni mrembo kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Aziza, mbona nilikuwa na kuheshimu sana lakini ghafla tu umebadilika sana, baada ya kudai ya kwamba Zuchu ni mrembo sana. Anasema Zuchu ni mzuri kuliko baby mama wote wa Diamond Platnumz, akaweka emoji za kucheka, wakati Zuchu choko tu. Wewe mtu unamzidi Zuchu mbali sana. Yani yeye mwenyewe anamzidi Zuchu mbali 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 sana. Mademu wenye plastic surgery hao bora tu alivyowaacha, wangekuja kumuozea ndani. Naambiwa Diamond Platnumz ni bora aliwaacha mademu wenye plastic surgery, huenda wangekuja kumuozea ndani. Mashabiki bwana wao baadhi wanampongeza Diamond Platnumz kwa kile ambacho alikifanya, lakini wengine wakijiuliza kwa nini alimwacha Tanasha na kukimbilia kwa Zuchu. Zuchu ni miongoni mwa kapo ambayo ina heka heka sana. Ukiachilia mbali matukio ambayo anapigwa na Diamond Platnumz, naamini kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye anapendwa sana na Diamond Platnumz. Diamond anampenda Zuchu. Yaani Diamond kiukweli huenda anampenda sana Zuchu kuliko wanawake wengine wote, ukiachilia mbali kina Zari ambao wamemzalia, Tanasha mwenyewe amemzalia. Inasemekana hata Hamisa amemzalia, japo mtoto wao ana heka heka nyingi sana, kwamba amekuwa akihusishwa na baba wengi sana, Billnass, Jagwa na wengine wengi, kwamba hawa ndo wazazi wa Diamond. Lakini unaambiwa Zuchu ni mrembo kuliko wote hao maex zake. Je, wanazungumza vipi kuhusiana na kauli hizi ambazo zimekuwa zikijadiliwa huku kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram? Tia maoni yako hapo chini.